Wow. Ni msanii mgani ambao umeishi ukitazama pale hivyo akakuinspire kuanza mziki pale hivyo?
Siku zote mi tangu nimeanzia mziki, lakini ule mwenye alini shape nikaona by the way jamaa anafanya kitu ambacho naweza emulate ni Simba. Na ndio maana na jamaa ana bidii sana, ndio maana mimi nataka nifanye bidii.
Oh.
Unajua unapokuwa unaangalia mtu ambaye ako na bidii na unafanya bidii zaidi. Yeah.
So ukisema Simba unasema Diamond Platnumz.
Jibu bwana.
Wow.
Eh.
So unaweza taka kupatana naye siku moja pale hivyo.
Hayawi hayawi huwa. Siku moja Mwenyezi Mungu akitujalia nafasi, naweza tafurahi sana.
Wow. Okay. Utaambia aje Simba Diamond?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alimtumia yeye kufikia sisi kama vijana wadogo na kumsaidia akaweza kupave way. Na pia na sisi tukaweza kujiamini. Mwanzo yeye ameanzisha kitu ambacho hakiko katika East Africa. Muda mwingi wasanii wa hapa East Africa walikuwa na emulate wasanii wa majuu. Lakini at least tuko na wetu hapa tunaweza emulate. Na ndio maana Mungu ambariki sana. Lakini siku moja ikifika tu Mungu atujalie tuweze kupatana, mimi nitamwambia asante sana. Ni kama baba wa muziki kwangu, japo ako mbali.
Yeah.
Yeah.
So unaweza taka kufanya project.
Nani hawezi taka? Nani hawezi taka? Nani hawezi taka?
Wow.
Eh.
Hello guys, welcome or welcome back to this beautiful and awesome YouTube channel. And if you're new here, please, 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 please consider subscribing because a lot of interviews and stories are coming. So guys, niko maeneo maeneo hivi na nimetafuta msanii moja ili tuje tupige story naye, na after tumepiga story naye tutajua mambo iko namna gani. So acheni ni muintroduce tujue anafanyanga nini hapa hivi kwenye industry ama hii entertainment. So karibu sana msanii, uko fresh?
Poa sana, poa sana.
Uko chonjo?
Niko poa.
Hey, karibu sana kwenye channel.
Asante.
Wow. So wenye hawakujui majina unaweza waambia tafadhali vile wewe unaitwa.
Jina ni Gton Mwana Maya. Yeah, Gton Mwana Maya.
Wow. So Gton Mwana Maya anafanya nini kwenye entertainment industry?
Mimi nafanya vitu vingi, mimi nafanya mziki, nafanya sanaa, nafanya pia mimi ni mwana teknolojia, vitu za teknolojia hivi hivi. Pia mimi ni mwanabiashara, yeah, pale pale hivyo. Pia mimi ni producer wa muziki.
Oh, we ni producer.
Yeah.
Wow. So unaweza tuambia unafanya type gani ya mziki pale hivyo kwenye channel yako?
Nafanya mziki unaitwa Maya Sound. Ni brand, ni jina mpya nimeanzisha mwenyewe yangu, inaitwa Maya Sound.
Oh. So mi sijawahi sikia hiyo, nimesikia na kutoka nianze kufuatilia ndio nilisikia nawe juu kuna bongo, kuna abaton, kuna reggae, kuna nyimbo nyingi, kuna gospel, lakini hiyo sijawahi sikia. Ni wewe unataka kuintroduce a new music ama ni aje?
Hizo zote umesema zilianzishwa, ndio maana pia yangu inaanzisha pia.
Oh.
Yeah.
So you are your own music, yani your own music.
Yeah, my own music genre ambao nataka kupromote. Yeah, ifike kiwango ambacho inaweza kila mtu anaweza furahia. Ziko nyingi zimekuja watu wakazifurahia pia, na mimi nataka at least na mimi nataka kitu kipya watu wafurahie pia.
Oh.
Yeah.
So ni msanii, kuna wasanii ambao wamekureach out ufanye project nao hao kwa hiyo hiyo Maya Sound.
Weko hapo wengi wana reach out pia ina reach out na wengine, lakini kwa muda ni kwa muda tu pole pole tu. Yeah.
Oh.
Kila kitu na mpango, pole pole tu.
Oh.
Yeah.
So utawalipisha hao wasanii ambao watakureach out ama wenye wamesha kureach out ama wewe unaamua kupromote wasanii?
Iwe kulipa ama kutolipa, yote bora tumeelewana.
Oh, wow.
Yeah. Bora msanii ako na uwezo wa kufanya kile anafanya na mimi niko na uwezo wa kufanya kile nafanya. Ikifika sasa wakati tunahusiana na yeye, mikakati ya kufanya collab na muziki pia hiyo si tunaelewana pole pole, kila msanii inalingana na nani tunafanya na nani.
Oh. So wewe una changamoto za kushoot pale ngoma juu wewe ndio unajiproducia juu ukiamua ufanye bongo maybe utaenda uproduciwe na director fulani ama producer na utalipa. So wewe hakuna hela ambao hutumia kwenye hii Maya Sounds.
Alhamdulillah saizi hakuna, sina shida ya production ya audio. Saizi nikikaa chini hivi na natoka nayo. Yeah.
Wow.
Sasa ni video tu lakini audio naamka nayo.
Oh.
Yeah.
So video tu ndio changamoto kidogo pale hivi.
Juu bado sijafika huko. Unajua sana mimi saizi na Maya Sound ina production yangu ni chini ya SMB record yangu Sauti Records. So production iko sawa. Nafanya hivyo tu.
Oh. By the way, nimeona you are so consistent pale hivyo kwenye channel yako. Unaweza tuambia ni nini na kuinspire uendelee hivyo?
Kwa muda mrefu wakati nilianza muziki nilikuwa na changamoto nyingi sana, sikuwa naelewa cha kufanya, lakini nimechukua time ya kusoma kuelewa napaswa kufanya nini.
Ehe.
Na ndio maana sasa wakati nimeshapata njia ya kufuata naifuata mfululizo bila kukatiza katiza hivi mwanzo. Muda hamna na niko na vingi vya kufanya. Ya ndo maanake.
Oh. Wow. Ni msanii mgani ambao umeishi ukitazama pale hivyo akakuinspire kuanza mziki pale hivyo?
Siku zote mi tangu nimeanzia muziki, lakini ule mwenye alini shape nikaona by the way jamaa anafanya kitu ambacho naweza emulate ni Simba. Na ndio maana na jamaa ana bidii sana, ndio maana mimi nataka nifanye bidii.
Oh.
Unajua unapokuwa unaangalia mtu ambaye ako na bidii na unafanya bidii zaidi. Yeah.
So ukisema Simba unasema Diamond Platnumz.
Mjibu bwana.
Wow.
Eh.
So unaweza taka kupatana naye siku moja pale hivyo.
Hayawi hayawi huwa. Siku moja Mwenyezi Mungu akitujalia nafasi, naweza tafurahi sana.
Wow. Wow. So pale hivyo pia nimeona unafanya graphics and designs. Naweza taka kukupea promo sana, utuelezee hiyo kitu inafanyika aje.
Kama nimekuambia mimi ni mwanabiashara. Katika biashara ya usanii mimi nafanya chini ya kampuni ya South Records. Hasa graphics na kampuni ya technology inaitwa Maytech Technologies, Maytech.
Yeah.
Katika Maytech tuna kitengo cha Maya Graphic, Maya Design.
Yeah.
Maya Design tunafanya graphic design, tunafanya ma posters, ma logo, kazi unaweza ziona huko kwa mtandao yangu yote. Nafanya ma graphic, yani graphic zote zote zile tunazifanya, tuna print, wengine tunafanyia home deliveries kama umekuwa ukiona katika mtandao yangu ya kijamii, tunafanya hivyo. Yani ni biashara tu, lazima tujitume katika kila side ndio at least kakitu kakuja kaweze kupromote muziki.
Oh. Oh. So uko na kampuni ama duka ama wewe tu hufanya tu chini ya maji?
Ni kampuni Maytech ni kampuni bro.
Yeah.
Yeah.
Where is it located?
Huku tu Naivasha town.
Eh.
Ukitaka wewe piga tu namba yangu na kuelezea penye unanipata.
Okay.
Pia tunafanya home deliveries.
Oh.
Kama maybe unataka kufanyiwa, maybe unataka poster fulani niundwe, kuna mtu anataka banner. Na mnamundia banner yake, alafu mna print mnafikisha penye yako. Bora muelewane.
Oh.
Yeah.
Wow.
Mwanzo nimeelewa watu wengi hawataki kushinda wakifanya kazi nyingi. Sasa tunawafanyia hizo kazi zao mingi sana. Yeah.
Oh, wow. Na hela zako una charge aje ama ni kuelewana?
Inalingana na product. Kila product iko na bei yake, kutaka logo iko na bei yake. Na tena inalingana na tena unajua kuna aina nyingi za logo. Kunafanya logo za 3D, za 2D, kuna zingine ziko so much customized, unaona? So inalingana kazi yako inakaaje. Ndio tunafanya kulingana na kazi yako.
Oh. Yeah, eh.
So hakuna constant bei ya kila kitu, ni kulingana na kazi yako yenye unataka tukufanyie.
Oh.
Yeah.
Unaweza peana namba yako ndio at least mtu mwenye anaweza taka kutengenezewa venye anaweza kureach out ama atareach out management yako.
Namba yangu tu ni 0748 83 83 22, ama katika mitandao yote ya kijamii Gton Mwana Maya, ama kutumia tu hashtag Mwanamaya, umefika bro.
Wow. By then nitawekea hapo namba. So tutarajie nini kwenye brand yako pale ya mziki?
Brand yangu ya muziki kwa muda mrefu Naivasha tumekuwa tunajaribu, watu wanakuja wanajaribu kupaa alafu wanaanguka. Lakini mimi nimeamini ya kuwa itafika time tusipoamua sisi wenyewe kupigania industry yetu ya muziki wa Naivasha hapa bana, haitawezekana. So mimi niko tayari kujitoa mhanga na kujaribu kile ambacho naweza niweze kutoa muziki wa Naivasha ufike katika level nzuri. Na nashukuru kuna wengine pia wanafanya bidii zao, tuunganishe kile ufanye, mtu afanye side yake nifanye side yangu. Siku moja najipata tuko sawa.
Okay.
Lakini mimi kwanza ni kupromote a new brand, a better brand, muziki mzuri pia. Yeah.
So pale hivyo Naivasha unaweza sema kuna msanii ambaye unaona kama anaweza kushinda pale hivyo kwenye mziki juu mimi kabisa mimi nimekukubali.
Swala si kunishinda, swala ni kufanya kitu kizuri. Yeah.
Oh.
Wapo wengi wanafanya vitu vyao lakini na wakubali sana na wasupport, lakini mi naamini tufanye zaidi ya tunavyofanya.
Eh, wow.
Yeah. Mwanzo tukifika mashindano bana, tuweke kwa stage.
Eh, eh. Oh, mafan ndio wataamua.
Tuweke kwa stage bana. Tuweke kwa stage, tia kila mtu, alafu kila muziki wa mtu unaongea. Weka muziki wangu, weka mwingine, hapo mashindano inakuja hapo. Hiyo ni kazi ya mafans. Lakini si kama wasanii, si kazi yetu kuulizana nani mkali kwa mwingine.
Eh,
Kazi yetu ni kusapotiana, kusaidiana na kupelekana mbele.
kweli.
Yeah.
Bas. So hapa hivi niulize, kuna msanii ambao ushai reach out hata kama si Naivasha, hata kama ni msanii mkubwa akakataa kukujibu venye umemuuliza, maybe unataka mfanye mziki na yeye akakataa?
Ni wengi sana unajaribu Lakini kwa muda nilikuwa nawachukulia vibaya, lakini nimekuja kuwaelewa. Pia wale pia wanatafuta zao.
Eh. Eh.
Lakini nimekuja kurealize ukuwa msanii mdogo unakuwa kama liability kwa msanii mkubwa ambaye ana uwezo. So ukijaribu kumreach out na huna uwezo na huna pesa bana, inakuwa ni kama unaenda kumsumbua.
Eh.
So nawaelewa tu.
Oh.
Walionikatia simu zao, walio kataa stori zangu, walionitumia muda wangu waka waste, waliotumia pesa zangu waka waste, nawaelewa tu.
Mhm. Mm.
Maybe kama hawangenipitisha njia mbaya singekuwa penye niko hapa hivi. Ndio maana nimeamua sasa kujituma mwenyewe. Mwanzo nimeelewa katika hakuna getaway, hakuna shortcut.
Mm.
Lazima nifanye hatua zangu mwenyewe, nijikuze mwenyewe, nijitume mwenyewe ili niweze kufika pahali pazuri.
Okay.
Yeah.
So ni msanii kama mgani ali kunini ali kureject jina?
Nimejaribu wengi sana.
Mm.
Kuna wakati mpaka huyu mdogo huyu wa Mombasa huyu anaitwa nani? Mdogo fulani, asili huyu dogo fulani wa Mombasa. Ni wengi lakini nawaelewa.
Mhm.
Sitaki hata kuwataja majina. Sawa tu. Bro, asante sana mlikataa kunipa nafasi. Kama mngenipa nafasi ingekuwa venye niko sasa hivi.
Eh.
Nimekuwa na stamina.
Mm.
Asanteni sana kwa kunipa nafasi.
Wow.
Mwanzo I agree with stamina.
Yeah.
Yeah.
Wow. So eh.
Na pia maproducer. Wale maproducer nilikuwa nakuja kwa studio zenu wanalisha pesa mingi, alafu wanakufanyia kazi mbovu. Asanteni sana bro.
Mm.
Mwanzo mlinipa nafasi ya kufikiria. Ndio maana niko hapa hivi, nikaingia shule, nikajifunza muziki, nikakuwa hapa. Sasa hamwezi nidanganya tena.
Mm.
No way.
Haiwezi.
Haiwezekani bana, haiwezekani.
Wow. Okay. Utaambia aje Simba Diamond?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alimtumia yeye kufikia sisi kama vijana wadogo na kumsaidia akaweza kupave way. Na pia na sisi tukaweza kujiamini. Mwanzo yeye ameanzisha kitu ambacho hakiko katika East Africa. Muda mwingi wasanii wa hapa East Africa walikuwa na emulate wasanii wa majuu. Lakini at least tuko na wetu hapa tunaweza emulate. Na ndio maana Mungu ambariki sana. Lakini siku moja ikifika tu Mungu atujalie tuweze kupatana, mimi nitamwambia asante sana. Ni kama baba wa muziki kwangu, japo ako mbali.
Yeah.
Yeah.
So unaweza taka kufanya project.
Nani hawezi nani hawezi taka? Nani hawezi taka? Nani hawezi taka?
Wow. So Maya Sounds inaweza ingiana na kibongo bongo hivi.
Mwanzo tunajua Maya Sound tunatumia vitu vingi. Kuna vitu vitatu katika Maya Sound.
Okay.
Kuna LML, to lyrical, then melody na linguistical. Yani tuna lyric zetu katika Maya Sound ni lyrics ambazo zimeenda shule, lyrics zimekomaa.
Mm.
Alafu na melody kuwa ni smart. Ukisikia mimi shapona, wewe pia pona, shaoa pia olewa, wacha yaishe. Nasikia kuna kamelody kazuri tena lyrical.
Eh.
Unakuja kuna unaimba katika lugha tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Wow. So guys, hiyo ndio ambaye Gton Mwana Maya amesema. By the way, kila platform yako yote unaitwa hivyo.
Gton Mwana Maya, simple as that.
Mm. Wow. So project next tutarajie siku ipi?
As soon as possible. Sasa hivi na concept mdogo nimekuwa nimeconcentrate katika kunyosha ribo, katika kuweka misingi mizuri, kunoa makali, lakini inatoa kitu kipya soon. Yeah.
Oh.
Au nimekuwa sana sana side ya Maytech, najua pia kukuza hiyo side na pia kukuza side ya South Records.
Mm.
Lakini soon naangusha kitu kipya.
Wow.
Lakini nimekuwa pia nikijaribu zile nyimbo ambazo nimetoa hapo, nilikuwa natafutia skiza, zote zimepata. Kuna skiza ya Flow, kuna skiza ya Tuliachana, zote ziko tayari, nitawekea hapo.
Eh.
Yeah.
Wow. So guys, link on the comment section. By the way, tuko na another YouTube channel ambayo inaitwa Dan TV Online Media. So guys, pia huko subscribeini ili tuendelee kuchapa kazi, au sio?
Kabisa bro.
So utaambia aje kijana ambaye ako pale hivyo nyumbani na anashindwa sana ataanzia wapi mziki, drugs ndio inamsukuma, anaona ni kama hawezi fika pahali ambapo umefika. Unaweza mwambia aje kumpea at least ka hope tukimalizia?
Mimi nitaongea kitu moja. Kuna nisikiza juzi na Nisuzumila amesema kama umezaliwa Afrika umepigwa moja bila.
Mm.
Kama hujasoma umepigwa mbili bila.
Mm. Mm.
Kama wazazi wako hawana pesa umepigwa tatu bila.
Mm.
Lakini ukijaribu na madawa umepigwa nne bila.
Mhm. Mm.
Kama wewe huna pesa, wazazi hawana pesa na uko na kipaji, alafu unajaribu na madawa, ole wako bro, kitakulamba.
Mm. Yeah. Kitakuramba. Mm.
Yaani anza penye uko.
Kweli.
Hakuna mtu atakuja kukusaidia katika maisha. Ni wewe utie jitihada zako, ujitume mwenyewe, uamke, fanya vitu. Siku hizi mitandao ya kijamii iko, unaweza chukua kasimu, ujirekodi tu kitu tu watu wakusikize, wakupe comment zao, wakubali, wakukosoe.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ukiamua kujaribu madawa bana, hiyo ni makosa yako. Umeamua kujaribu, sawa tu, tupatane penye, tupatane tu kwa dustbin bro.
Mm. Kwa eh.
Lakini mtu ambaye anajiamini Ukijiamini kabisa, itawezekana.
Eh. Mm. Wow.
Ni lazima. Yani you have to fight for it.
Yeah.
Kuna mtu aliniambia wakati ambapo katika maisha yako utakuwa na plan B, hauta make it. Lakini ukiwa na plan A, lazima umake sure itawaka.
Kweli.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So guys, thank you very much guys for watching, and I will meet you to the next one. Boom.